Karibu Final Media TV. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele. Pia usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.
Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Gwajima anakosa gani kusema yeye na nyumba yake ufufuo na uzima watamwamini Mungu, watamtegemea Mungu? Anapotosha nini? Anapotosha nini? Gwajima anapotosha nini? Hivi kusoma Biblia hii ni upotoshaji? Wahubiri, semeni mko upande gani? Wekeni msimamo wenu wazi wazi. Mko upande wa Mungu bahari ama mko upande wa Mungu Mwenyezi? Lakini kuwaacha kondoo waamue wenyewe ni unafiki, ni ushetani. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Je, ni kweli mhubiri anatakiwa kuachia watu kuamua wenyewe juu ya jambo lenye utata linalozungumzia au linaloamua hatima ya maisha yao, tena bila kuzungumzia waziwazi au kuwaambia watu wake waziwazi faida na hasara ya kitu hicho? Maana ya kuwa kiongozi ni nini? Sio kuyaona vizuri mambo kabla ya watu, sio kuwaonyesha watu mambo yaliyo salama. Kuwa kiongozi ni nini? Ni kuchukua mali za watu na kuishi kwazo, au ni kuwaonyesha njia isiyo na majuto? Acha niulize maswali yote ambayo yako kama 7 8 hivi, alafu nitakuja kuchambua neno moja moja. Swali la pili, ni kweli mhubiri hatakiwi kuongea kinyume cha wataalamu au serikali? Ni kweli mhubiri anatakiwa kuunga mkono yote? Ni kweli wahubiri waliotutangulia katika Biblia ni watu ambao walikuwa wakiunga mkono yote ambayo watawala, wataalamu walikuwa wakiyapendekeza? Wahubiri kazi yao ilikuwa kuunga mkono yote? Swali la tatu, ni nani ambaye ndiye mpotoshaji kati ya Biblia, sayansi, serikali au anayesoma Biblia? Ni nani ambaye ni mpotoshaji? Ni kipi kinachopotoshwa kati ya kilichokuwepo na kinachokuja? Kati ya kilichokuwepo ambacho kilikuwa sahihi, kilikuwa na manufaa, na kinachokuja, kipi kinachopotosha? Ni nani ambaye anatakiwa asemwe huu ni upotoshaji? Serikali au wataalam kuisema Biblia au kumsema anayesoma Biblia kwamba ni mpotoshaji, au anayesoma Biblia au Biblia kumsema atakayeongea kinyume cha Biblia kuwa ni mpotoshaji. Swali la nne, je, wahubiri ambao sasa wanasema hatutaki kukomenti chochote kinachotangazwa na serikali au wataalamu, kweli wao hawajawahi kwenda kutamka kinyume cha sayansi au serikali? Wahubiri ambao sasa wanasema Jambo linalohusiana na korona na chanjo, wahubiri nyamazeni kabisa, msiongee faida yoyote au hasara yoyote. Sasa hivi iongee sayansi tu na wataalamu tu na serikali tu na waziri wa afya tu. Swali langu ni je, wahubiri hawajawahi kutamka jambo kinyume cha sayansi? Hawajawahi kutenda, kutamka, kuishi kinyume cha wataalamu na sayansi? Hamjawahi kusikia mhubiri ambaye wataalamu wanatabiri kwamba Dar es Salaam kutakuwa na mvua kubwa? Cha kwanza aliwahi kusema kwamba ningekuwepo mimi singeua kama hivyo. Jambo la pili aliwahi kusema kwamba hii mvua haitanyesha kwa neno langu, na jambo lile ni kama lilitendeka. Jambo la tatu alisema ile kauli yake ya kwanza, mvua haiwezi kuua sana nikiwepo kwenye mji wa Dar es Salaam, kwa sababu ule wa kwanza sikuwepo Dar es Salaam. Ikaja iliyoua mara mbili ya ilivyoua mara ya kwanza akiwepo pale pale. Hajawahi kutamka hicho. Hatujawahi kusikia siku moja watabiri wanasema kuna kimbunga Job, wataalam wanasema kuna kimbunga Job kinakuja, na wakatokea wahubiri waliosema hakitakuja na hakikuja. Hivi katika yale waliowahi kutamka wahubiri hiki hakitafanyika, wakati wataalamu wamesema kitafanyika, walichukuliwa hatua gani? Mbona wahubiri kuanzia kwenye Biblia mpaka sasa ni watu ambao hukiri mambo yaliyo. Kwa mfano serikali ikisema tutakufa, wataalamu wakisema ugonjwa utaua. Tangu nyakati za Biblia wahubiri walikuwa wanatoa njia mbadala ili watu hawa wasife, ili watu wasiangamie. Na njia namba moja ilikuwa watu watubu, watu waombe, watu waache dhambi. Ni kweli, ni kweli. Ni je, wahubiri ambao sasa wanasema hatutakiwi kucomment chochote kinachotangazwa na serikali au wataalamu, kweli wao hawajawahi kwenda au kutamka kinyume cha sayansi ama serikali? Wanapochochea serikali ichukue hatua juu ya wahubiri watakaoongea pengine kinyume cha matamko hayo, je, kweli wao walichukuliwa hatua hizo? Na sasa wanaanza kusema ni masuala ya ukabila, masuala ya kuna chuki ndani ya kunataka kuletwa chokochoko. Kweli kusema Mungu anaponya ni kuleta chokochoko? Kusema Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele ni kuleta chokochoko? Nachojua Gwajima ni Msukuma, mimi Mbarikiwa ni Mnyakyusa. Hapa kuna ukabila wowote wa Magufuli? Naomba tu najua itatokea mhubiri yoyote asiseme, lakini asiseme. Na kupingana ni kupangana. Mimi ninachojua kupingana ni kupangana. Lazima tupeane nafasi ya kupingana na kupangana. Alafu pia swala la kwamba kila aliye upande wa timu chanjo ndiye final say, mimi sidhani kama ni haki. Aliye upande wa timu chanjo ndio final say. Yani yeye akishatoa comment, akishasema hatutaki kuongea juu ya chanjo, juu ya, yani basi hatutaki kuongea. Yeye akisema kama kuna mtu anakosea kamshauri ofisini, yeye anaongea hadharani. Kama kuna watu unataka kuwafundisha, wafundishe chumbani, wafundishe chumbani. Yeye faida za timu yake, vitu vyake anavitangaza hadharani. Hivi kweli watu wa Mungu hawatakiwi kabisa kuongea hasara, hatari, faida ya jambo fulani? Ni watu tu watakaounga mkono serikali ndio ambao watakuwa na haki ya kuzungumza hadharani. Sisi wengine tunatakiwa tushauri, tumtafute waziri kwa siri, tumtafute waziri mkuu kwa siri. Kweli? Haya, swali la tano. Kweli mtu wa Mungu hana watu? Kweli watu wote ni wa serikali na ni wa Mungu? Mtu wa Mungu hana watu? Hana watoto? Wafuasi, waumini hawageuki kuwa familia ya mhubiri?
Kweli kwenye Biblia hakuna maandishi ambayo wahubiri wanawaita wafuasi wao ni watoto wao. Wafuasi ni mwili mmoja na mhubiri. Ni viungo tofauti lakini mwili mmoja. Ni kweli hakuna maandiko ambayo yanasema inabidi mkono ukinge hatari ambayo mguu utapata hatari au madhara. Yaani jicho sasa, kila mmoja ukiwa mhubiri hautakiwi kushughulika na hatari, kuongea faida au hasara ya watakayopata wafuasi wako, watu ambao mko pamoja nao. Ni kila mmoja ajionee mwenyewe. Hivi mikono ina uwezo wa kuona macho yanavyoona? Miguu ina uwezo wa kuona macho yanavyoona? Tumbo lina uwezo wa kuona macho yanavyoona?
Karibu Final Media TV. Kama bado haujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Pia usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.